Utakapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, au kuanzia sasa anatakiwa kujipanga, itakapoingia Ramadhani anayotakiwa kulifanya ni niyatu khatmi alqur'ani liiddati marrat ma'a tadabburi. Kuanzia sasa mtu ajiwekee nia yake ya kuikamilisha Qur'ani nzima kwa kuisoma liiddati marrati, kwa mara kadhaa vile utakavyoweza. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri mwezavyo, tekelezeni ibada za Allah kadri mwezavyo. Kwa hiyo katika mambo ambayo unatakiwa kuyafanya, basi soma Qur'ani sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena ikiwezekana ikamilishe yote liiddati marati, kwa mara kadhaa. Usisome kidogo tu ukatosheka. Kama una uwezo wa kusoma yote isome, lakini maa tadabburi, pamoja na kuzingatia yaliyomo. Qur'ani Waislamu haizingatiwi kwa kusomwa tu kwamba wewe umeisoma, lakini inazingatiwa Qur'ani kwa kuisoma na kuifanyia kazi. Hili ndio ambalo litakunufaisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa makemeo makali kwa wale ambao wanasomewa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala au wanazisoma aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha hawazifanyii kazi, hawazizingatii yaliyomo ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa makemeo makali sana kwa watu wa aina hii. Kwa hiyo tunatakiwa kunuia kusoma Qur'ani sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwezekana kuikamilisha yote mara kadhaa utakavyoweza, mara tano, mara 10 utakavyoweza, lakini maa tadabburi, pamoja na kuzingatia yaliyomo ndani yake. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kuna watu atawafufua hali ya kuwa ni vipofu, na watamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, lima hashartani a'ma, ewe Allah, kwa nini umenifufua leo nikiwa ni kipofu sioni? Waqad kuntu basira, mahali ya kuwa duniani nilikuwa nikiona. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia, kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Hilo kwa sababu wewe uliletewa aya zetu, uliletewa Qur'ani ukaiacha. Kadhalika alyawma tunsa, na leo na wewe unasahaulika, na leo unaachwa wewe, hutopatilizwa. Kwa hiyo tujitahidi sana sana kuisoma Qur'ani ili tupate manufaa nayo, lakini kadhalika si kuisoma tu na kuifanyia kazi yaliyomo ndani yake. Hilo ni jambo la pili Waislamu, katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa atie nia utakapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la tatu, niyatu tauba as-sadiqa min jami'i dhunubi salifa. Mtu kuanzia sasa aweke nia katika moyo wake ya kutubia toba iliyokuwa ya kweli, min jamii dhunubi, kutokana na madhambi yote ambayo ameyafanya, asalifati, yaliyotangulia. Uislamu kama tunavyofahamu, huu mwezi uliokuwa mbele yetu ni mwezi wa toba, ni mwezi wa mtu kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala madhambi yake yote. Na yule ambaye atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa na imani ya kisawasawa, akataraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia, lakini mpaka afanye tauba kisawasawa.
Kwa hiyo nia taubati sadiqa, mtu anatakiwa awe ameweka nia ya kufanya toba ya kweli sawasawa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, min jamii dhunubi salifa, kutokana na madhambi yote yaliyotangulia. Waislamu, taubatan saliha nadhani tunaifahamu, ni ile toba ambayo imekubaliana na masharti. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah toba iliyokuwa safi kabisa, toba ambayo haibakishi bakishi madhambi. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio akaja akaelezea masharti ya toba hii ambayo ni yenye kukubalika na toba iliyokuwa ya kweli. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba toba yenye kukubalika ni ile toba ambayo kwanza kabisa mtu ambaye amefanya madhambi, huyu mwenye kutubia, anyandama ala fi'liha, ajute juu ya kufanya hayo madhambi aliyofanya, ajute kwamba mimi najuta kufanya dhambi hiyo niliyoifanya. Jambo la kwanza kabisa. Jambo la pili, kama kuna haki ya mtu anatakiwa kurejesha ile haki. Kama ni kitu alikichukua kwa dhulma, anatakiwa kukirejesha kile kitu, halafu aje amlilie Allah subhanahu wa ta'ala, atubie, tauba yake ndiyo itakubalika. Lakini vile vile mtu anatakiwa ajivue kabisa katika yale maasi. Isiyo mtu anafanya tauba halafu bado yale maasi ambayo anayafanyia toba asamehewe, yeye bado yupo ndani yake anaendelea kuyafanya yale madhambi. Tauba ya aina hii haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujiandae, kama kuna kitu ambacho umemdhulumu ndugu yako, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio unaingia, usije ukaja ukapata hasara ukakosa hii tauba iliyokuwa ya kweli. Basi kile kitu ulichomdhulumu ndugu yako jitahidi ukirejeshe. Mwambie bwana, kuna siku nilikudhulumu, sawa sawa, awe anajua au hajui. Mwambie bwana, nilikudhulumu, pengine hujui, lakini nimerudi kwa Allah na kurudishia hii amana yako na kurudishia hiki kitu chako ambacho nilikichukua. Nataka mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia niwe na toba iliyokuwa ya sawasawa, toba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipokea.